Wao walisema kwamba tulikuwa tunawaharibia, tukasema ili tuwaache wafe na yao, si tukaongoza kundi. Tilipu hii ose wanaanzia hapa, underdog wanaanzia nyumbani, si tunaanzia ya kwa hiyo watu tunapishana hivi. Haya mambo ya kubanana banana wanawanga wanga, mwisho tunashindwa. Hata mtu angepigwa 7 anapigwa 2 3, hata kwa sababu Mazembe angepigwa 7.
Kwa nini Mazembe apigwe 7?
Quality ya Yanga wangepigwa 7 kwa sababu hawa ndugu zao ndio waliowasaidia kwamba yani wamewanga, lakini itakiwa wapigwe 7 Mazembe basi tu. Lakini kwa sababu sasa hivi Yanga tukaona ili tuondoe haya yote, tumtandike watu ili tuongoze kundi. Ukishaongoza kundi wewe ni giant, alafu unaanzia ugenini. Hawa walioshika nafasi ya pili kama wao washazoea nafasi ya pili hata kwenye ligi, inabidi waanzie nyumbani ili wamfuate mtu. Kwa hiyo ndo wanasema mafuta na maji vimeanza kujitenga.
Baada ya mechi dhidi ya TP Mazembe Englebert, ikasikika tetesi ya Philip Kinzumbi kumalizana na klabu ya Yanga. Je, unadhani ni winga sahihi sana kuja kucheza klabu ya Yanga?
Na Yanga mtu sahihi ni Profesa Nabi. Yaani hata mimi nikienda pale Avic, sawa, Nabi akinipa maelekezo nakuwa zaidi ya Kizumbi.
Unasema
Hata mimi nikienda Avic, sawa, yule profesa, jina yenye kocha mwenye profesa, yaani mwalimu kochi kana akapewa na uprofesa. Kwa hiyo nikienda Avic mimi mwenyewe, sawa, nikavaa jezi namba 7 kama ya Kizumbi, nakuwa kama zaidi yake. Kwa hiyo mimi naona sisi usajili wetu bora ni Profesa Nabi. Angalia mtoto Baka. Yaani sasa hivi hata Jobu huwa tunamwambia bwana, wewe ukipenda pambania namba 2 kula bwamba. Huyo Nabi huyo. Sawa, Mwamnyeto alipotea kidogo. Lakini angalia kuna mwamba katoka huko Mali, Mamadou Doumbia. Sawa, kangalie mwamba CV zake. Lakini amekuja kumwambia bwana, wewe tulia kwanza, wewe la za Avic. Sasa kuna watu wakiona labda tukimcha watajua labda usajili mpya. Yule yupo kama alivyomuona Baka amekuja akacheza, watu wakajua usajili, kumbe walikuwepo. Angalia Farida anaweza kata mechi 7 acheze 10, wana Yanga wala hatuna hata stress. Mtoto akiingia anakuka anaweka kamba. Kwa hiyo timu ya Yanga namna ilivyo, sawa. Yaani watu wengi yani wanashindwa kuitafsiri, lakini ukitaka kujua uzuri wa Yanga ni Profesa Nabi. Ndio maana timu yote, sawa. Kuna mtoto Dennis Nkane naye kapona, tushasahau, sawa. Yaani Yanga inaenda Kongo, no Faisal, sawa, no Aziz Ki, no Bernard Morrison, Khalid Aucho
Profesa Nabi pia
na Nabi. Sasa anawafundisha kazi sasa, shaiga mbinu zake, sawa. Aucho yani inawacheza karibia 7, sawa, Yani mpaka na wasahau wengine first level ambao tunasema ndio first, kumbe wala sisi watu nalinga tu Mazembe kwaka na kufa, sawa.
Diarra.
Kwa hiyo ukiangalia namna Yanga anavyocheza, sawa, yani kuna muda hizo unasema sasa eti kama tarehe 17 baki kuna watu wameanza kunenepa, eti wanamtaka Israeli, wanataka kufa tena.
Na nani sasa hao?
Hawa upande wa pili Makolo, yani wameanza kunenepa sasa hivi baada ya kumpiga Oloya 7, sawa, wananenepa. Sasa ukiona timu inaenda inapigwa goli 3 na Raja, hapo wanasema eti tumejitahidi. Na huo ni msiba, ujue taifa sasa hivi linaingia kwenye msiba. Haiwezekani wewe umepigwa 6-1. Ile ni 6. Sema wanajisaulisha 6. Yes. Wamepigwa hapa 3 kule 3. Sawa, wamekungutwa 6. Alafu nasema nimejitahidi. Alafu wanasema eti tunaenda kujipima na Raja. Kwa hiyo tukimfunga Raja ndio uhakika kwenda nusu finali upo, kwa sababu timu ambayo tunakumbana ni za kaliba ya Raja, Wydad, Express, Mamelodi. Sasa unajiuliza huyu mtu kakupiga 6-1. Sawa, alafu unakuwa tena na ndoto kwamba ya nusu. Kwa hiyo kuna vitu tunavyoaminishwa sisi kama wafia timu sasa, ambao kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa afia timu. Sawa, huwa nikichuja namweka kwa kwamba hawa ni wafia timu. We yani inabidi tu tunawalinda na wao wasikose la kuzungumza mfia timu. Lakini kiuhalisia unapoizungumzia Yanga, ndio maana hakuna mwananga anayefurahia robo.
Aha, basi tutoke huko njoo tumalizie hapa kwenye michuano ya Azam Federation Cup. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 2023. Na Geita Gold anataka ukajibu maswali yake. Ulipataje bahati ya kumfunga kwenye penalti ukatunga katika hatua ya fainali?
Kwanza jana Msemaji alisema kwamba mwezi huu tuna mechi mbili ngumu ya Geita na tutakaye kumbana naye yuko robo. Kwa mjibu wa msemaji, akaulizwa ina maana Simba sio mechi ngumu, akasema Simba na wao Simba hata ukimweka Johoro na wafunga. Kwa hiyo mechi ya hiyo ya Jumapili tarehe 7 hii ni mechi ambayo sisi tunaenda, yani sisi ka target ya kwanza hizi ya Yanga ilikuwa kuchukua kombe la ligi kuu, target ya kwanza. Sawa. Mpaka sasa hivi mpaka bosi asharusha tambala juu kwamba kwa Yanga hiyo nawapongeza kabisa, ubingwa ni wao. Ngao tukabeba. Target ya pili ndo FA. Sawa, ambayo itakuwa ya tatu. Tunatetea vyote. Alafu tukasema sasa watu sasa wanajichetua. Tukasema sawa kwamba tunataka tufanye vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Sasa watu wanatuambia eti nyie kule mmeenda kama nani? Sawa. Eti yani Yanga ameenda kule shirikisho kama nani? Sawa. Si mwaka tumechukua vikombe viwili. Sawa. Tumewakilisha vyote, tumeviwakilisha vizuri. Kuna watu wamekula 7 wakina Zalan, klabu bingwa hiyo. Lakini sasa bingwa wa FA anatetea wapi? Anaenda kombe la shirikisho. Bingwa wa FA sasa. Sasa ndio maana unaona tunalitetea kombe letu ambalo tulimpiga Coast. Ya, alianza mnyama kafa kule Kirumba, Coast kule Arusha kafa. Ndio tunatetea vizuri na kawaida ya Yanga. Ndio maana narudia tena watu wakalili kwamba hakuna mwana Yanga aliyefurahia robo.
Kwa hiyo mnataka nini?
Sasa ngoja nirudie tena wasikie, hakuna mwana Yanga hapa anayefurahia kwamba Yanga kufika. Ndio maana hakuna sherehe yoyote. Tumeona kawaida. Sasa robo ndio nini? Kuna mafanikio ya timu ni kikombe, medali. Huwezi kuweka malengo eti, yani unakuta eti CEO anasimama kabisa na viongozi na Mo. Oh, malengo yetu nusu. Manusu. Hapo yani eti na mashabiki wao wanapiga makofi, sisi nusu. Hasa nusu ndio nini?
Kwa hiyo nyie mnataka kuwa klabu ya kwanza kuleta medali ya Afrika hapa nchini Tanzania.
Kwanza uongozi tulionao.
Ala.
Sawa? Kwa sababu sasa hivi si tukienda kucheza mechi ugenini tunaenda na maskauti na bosi anaondoka na begi la hela. Kila tunayemuona tunachukua. Sasa Katumbi mwenyewe goli la Afrika piga makofi. Katumbi goli la juzi anapiga faidi, kapiga makofi. Sawa. Kwa hiyo target ya Yanga ni kombe. Yani kila mwananga ajua analijua hilo. Sawa. Na ndio maana sisi ukiona tumebeba kombe letu ndio utaona bendera zote zinasimama zote. La FA litasimama bendera ya FA, ligi kuu. Sawa. Ngao sisi hatuna jambo hata ngao.
Aha. Bwana
Ndio maana sisi hata Mapinduzi tunashangilia kwa sababu ni kombe, lakini ufike nusu shangilie Mapinduzi. Finali ukichukua kombe ndio ushangilie. Kwa hiyo kwa wanayanga wote, sawa. Tag yani malengo yetu ni kombe. Lakini kwa kumalizia hiyo tarehe 16, sawa, kwa sababu mbele tulikuwa na Mayele tu, watu wakawa wanahangaika naye, lakini tukaona amewakusanya kwa hatia mbili kwenye ngao, lakini sawa. Sasa hivi amekuja Kennedy Musonda mashine. Sasa sijui watawakabaje na kiwango nachoona mabeki wao walionao wakina Onyango inanitia mashaka. Mimi ningetamani tu wasajili, wasipende sio wanakaa wanatusifia, hataki tusifiwe. Yaani Mo kutusifia kwamba na wasee Yanga kufika robo, mimi amenikera, anisifie kwenye kombe. Sawa, kwa hiyo kama Mo ananisikia, asipende kutusifia, kutupongeza sisi kufika robo. Sawa. Asubirie Yanga tulete kombe ambayo amelishindwa zaidi ya miaka 10. Ndio atupongeze, unapongeza yani robo, napongeza robo. Robo nampongeza nani robo?
Bwana kwa upande wa
Wapongezane wao kwa wao na robo yao wanashangilia. Yanga hawezi kushangilia robo. Hakuna mafanikio ya robo. Mafanikio ya klabu yoyote ni kombe. Nimemalizia hapa.